Tunasema love cruise, love, passion and romance. It's all about love, love, love. Yeah, love man. You get. Sasa wewe kwa upande wako imekaaje? Njoo tupige story mbili tatu. You got anything? Share with me. Ni mimi daktari wako Dr. Nelly Popa. Yeah, uko na mimi hapa, tutakuwa pamoja na DJ 14 kwenye 1 na 2. Yeah, 14 kokote uliko. Eh bana, how are you my brother? You're fine, eh? Yeah, that's good. I'm happy to hear that. Yeah, sasa Mwana Love Cruise unasikiliza kutokea wapi? Namba yetu ni ile ile 0695684111. Huyu anaitwa Makrida kutoka Kigamboni, anasema nawasikiliza nikiwa na chibaba wangu wasifiwe, tunawapenda sana. Hey, Makrida, okay, I hear you. Anasema anaitwa Sumaia, ukipenda niite Sue. Ana umri wa miaka 19 huyu yuko anasikiliza Love Cruise right now. Anasema bana, anapatikana Mbezi. Ehe, anasema hivi wenzangu, kumove outside mnawezaje? Maana kuna mwanaume anaitwa Yasir nilimpenda sana, ila kukuta SMS ya na kuhitaji nataka nikoe, amekasirika mpaka muda huu na ameni block. Niko nimechange number, akisikia ni Sumaia anakataa. Sielewi maana mpaka ndotoni namuota. Jamani, mi bado mdau mpya, ni jana na leo. Okay. Hey, Sumaia, pole sana I say. It is okay. Ni ngumu kwa mwanzoni of course, sababu ni mtu ambaye unampenda, all of a sudden tu ameamua kukaa kimya. Amekasirika kisa kakuta message anakuhitaji nikuoe, kwamba hiyo message haikuwa ya kwake, ilikuwa ni ya mtu mwingine. Sijaelewa hapo, ila kama alikuta hiyo message kwenye simu yako moja kwa moja lazima mind. Wewe kwa hapo hivyo unavyotakiwa tu ni kuwa mpole, ila kama kweli unamhitaji bado, still you can shoot your shot. Endelea kumfuata, uombe msamaha, ongea naye kwamba it was not hivyo na hivyo. Siku zote ukiwa unajaribu zaidi na zaidi ndo inakuwa rahisi kuliko give up mapema. Yeah. Anasema vipi hapo mjengoni, nisome kama Aisha kutokea Mbagala na furaha kuwaona mkoa wazima, nami nipo pamoja nanyi mpaka tamati. Asante sana Aisha, thank you so much. Anasema jamani, mimi na mpenzi lakini ananiomba hela, lakini hata hajawahi kufanya tendo mpaka sasa, tuna mwaka mmoja. Je, hebu niambie. Anataka tumwambie afanyeje huyu? Unahudumia sana ila hujawahi kukutana naye. Magai, wewe ndo mtu wa huduma, kwa hiyo wewe ndo mwamuzi wa mwisho. Uamue kuacha, uamue kuendelea, it is on you. Lakini kila mtu ako na maamuzi yake. Wewe ukiongea na mtu wako, yeye anasema ana maamuzi gani? Au ni vile hayuko tayari, anaogopa. Lakini usi overthink. Ongea na mtu wako kwanza. Ongea na mtu wako kwanza, yeah. Talk to her au him, I don't know. Au kusema jinsi gani, nani jina. Anaitwa Priska huyu, anasema na mpenzi wangu ninampenda sana. Nikimlilia wivu hapendi, ananiambia wewe msumbufu, je, nifanyeje? Hey, Priska. Okay. Upunguze tu wivu, usiwe mwingi. Ukiona mtu mpaka amefikia hatua anakuambia this is too much baby, I can't take it. It is better. Kwa hiyo hapo ni unapunguza wivu.
Ili mambo yasiwe mengi. Trust me. Uko na mtu ambaye ndio wivu ni mzuri kwenye mapenzi, ila akizidi mpaka mtu hata ukitoka out mnakuwa hamna ule uhuru, mnakuwa yani mmebanana banana. Mambo gani haya sasa? Nikitoka tu hivi kidogo mwenyewe huna amani. Maneno mengi, unajikuta kitu kidogo kinakuwa kikubwa tu kisa wivu. So jaribu tu kuibalance. Whenever necessary. Kama ni sehemu ambayo so unnecessary, ufanye. You just chilled. Calm down. Anasema Dr. Nelly, vipi hapo mjengoni? Hapa ni fresh kabisa. Anaitwa Shabani huyu, anatokea Moro. Anasema mapenzi yanaumiza sana, sitamani kupenda tena. We, ni kweli mapenzi yanaumiza. Anasema hello guys, naombeni ushauri. Mimi kuna mtu ananipenda sana, kasema yupo tayari yeye awe wa pili, japokuwa mimi nina mpenzi, yani hata sielewi nifanyeje, nampenda sana mpenzi wangu, naombeni ushauri maana mpaka anakera. Ni mimi Adol kutoka Mbagala. Yeah, okay. Adol, kwa inavyoonekana hapa hivi, kama kweli anakera, ni usimpe tu matumaini ya kwamba inawezekana akapata nafasi kwako, ila ukimpa matumaini ni kwamba huyo mtu atakuwa anarudi mara kwa mara. Amini anavyotaka kwamba yuko tayari kuwa mtu wa pili. Hey, mazee, inawezekana kweli? Maana sio kitu cha kusema kwamba ni unakuwa tu mtu wa pili, au ni mambo ambayo it's cheating already. Sidhani kama ni sawa kwa mtu wako kama kweli unampenda. That's bad. Yeah man. So do the right thing. Na uzuri kitu sahihi wote tunafahamu ni kipi. Hata kama mtu anakutafuta vipi, you'll know the right way to let it go. Anasema dharau nilizofanyiwa kupokelewa simu wala kujibiwa SMS. We, hapo ni unapiga simu kama zote, hamna inayopokelewa, hamna message inayojibiwa, na hamna taarifa zozote za niko wapi au uko wapi. Hizo taarifa hazipo. Sasa inakuwaje hapo? Anasema mwanamke akiwa na wivu sana inamaanisha anakupenda ama vipi? Bie anaitwa Maspidi huyu. Yeah, of course. Ukiona mtu ana wivu sana ujue ni mapenzi. Na mapenzi ndo anayoashiriaga hivyo. Love. Love is what leads to wivu. Mtu anashindwa kuvumilia. Anashindwa kuvumilia vituko anavyoviona. Au anakuwa hana matumaini tena. Muda wote mtu huyu anaweza akapepea, piu, huyo kaondoka. Anasema mapema mapema nimechill na baby hapa, tunawasikiliza. Tunawasikiliza vema kabisa. Ni Cleophas kutokea Goba. Anaitwa Furaha, anasikiliza kipindi nikiwa na Manga Tegeta. Asante Furaha. Asalamu alaikum kaka hapo studio. Wa alaikum salam. Anasema nina mtu ambaye tumeshaachana naye na toka tuachane ni wiki ya pili sasa, hatujawasiliana, ila leo kanitafuta, maana mtu aliyekuwa naye wameshaachana. Ila nikamuuliza ni sababu gani iliyopelekea kuachana na yeye. Akanijibu ilikuwa hanipendi, bali alikuwa ananitania, ila alipogundua mimi nampenda kweli ndio akaamua tuachane, maana ana mtu wake. Ni miaka 6 sasa wapo pamoja na anampenda, ila ndio leo wameachana. Vipi? Vipi kaka? Okay. Akiniomba kuwa na mimi nikubali au nimpotezee? Maana naona Kama akashindwa kuwa serious na upendo wangu kwake kipindi mimi namuhitaji kuwa naye kwenye maisha yangu. Nisome kama Nicholas Olise kutoka Pemba Kojani. Se ya huyo hana userious kusema kweli. Mtu ambaye yuko serious bana, unaelewa. Sababu kama mmeachana wiki mbili, yeye akaenda akaanzisha mahusiano mengine, ndani ya wiki mbili ameshaachana na huyo mtu, kwamba hapo kulikuwa kuna nini kinaendelea? Lazima ujiulize hilo swali. Umeona? Na msimamo haupo. Kisa ameenda kule ameona mapenzi hakuna, so akasema ngoja nirudi tu kwa huyo aliyekuwa ananipenda. Me I think hata kama ukimpa nafasi najua tu utampenda. Huo ni ukweli ambao haufichiki. Hata kama ukikubali kumpa nafasi hautakuwa naye 100%. So I think you should just let go. Anaitwa Sauda, anasema mume wangu mimi hanipendi, naumia sana. Pole Sauda. What is wrong man? Grace huyu anatokea pande za Banana, anasema nina mpenzi wangu lakini simuelewi sasa hivi, tuliahidiana mpaka nioe ndo nitamzalia, lakini naona ananiforce tu nimzalie kwanza na mimi sitaki. Je, ananipenda kweli au tu? Well, hapo mimi nadhani swali kuhusu swali la ananipenda kweli, ni ngumu kujua mtu anayekupenda kweli guys. Ni vitendo ndio vinavyoonyesha. Yaani vitendo ndio vinavyoonyesha kwamba huyu mimi ananipenda, huyu mimi hanipendi, huyu mimi ananijali, huyu mimi hanijali. Ni vitendo ndio vinavyoonyesha. Kwa hiyo yeye ametaka mtoto, basi kama yuko serious sana akajitambulishe, afate njia ambazo ni sahihi. Yeah. Kuliko mlazimisha mtoto wa watu unataka kuzalia ukipoa. Wewe uliona wapi? Nenda fanya vitu vinavyotakiwa kufanyika, fata utaratibu. Pata mtoto wa watu, jiachie. Ila sio eti unataka kulazimisha mtu akuzalie wakati yeye mwenyewe haoni hapa kama kuna mwelekeo. Anatakiwa kidogo kuwe kuna kitu ambacho kinahamasisha hata aweze kuendana na mazingira. Anasema Dr. Nelly, vipi hapo? Anaitwa Edwin. Anasema na mpenzi wangu yuko chuo, yeye anipigii simu wala kunitumia SMS. Ila mimi nikimtumia SMS ananijibu, ila nisipomtafuta anakaa kimya mazima. Sielewi nifanye nini. Edwin. Okay. Well, yuko chuo. Muda mwingine ni bora kubalance. Binafsi mimi nikiwa naelezea mtu kuhusu self love, hiyo inakaa pia upande wa kujali pia hisia zako binafsi. Unaweza ukawa kuna muda unaforce sana mawasiliano na mtu ambaye hana time na wewe. Unajua, unang'ang'aniza sehemu ambazo unaona kabisa hapa huyu mwenzangu design kama vile natumia nguvu nyingi sana kumshawishi kuwa na mimi. Kwa hiyo mi nadhani ukichoka kumtafuta acha, au ongea naye kwanza, mwambie ambacho wewe hupendezwi nacho. Well, I don't love, mi sipendi ambavyo ninavyokuwa nakutafuta unanijibu, Ila tukisema tukae kimya, wewe ndo unapotea, unitafuti tena. It's so confusing. Ina confuse sana sababu afu unakuta mkipokea, ukimpigia akapokea simu, mko mnaongea vizuri kabisa, yani you're perfect. Mnaongea vizuri nini, mnacheka fresh, ila simu ikikatwa mwenzako anaendelea na maisha yake. Yo, I think you should focus on yours either. Akiona umuhimu wako atakuwa anakutafuta. Muda mwingine ni ngumu sana kuonesha umuhimu kwa mtu ambaye hana time na wewe. Amy anasema hivi, kaka Nelly, kwani ukiwa na mpenzi kwani ni lazima kufanya naye mapenzi kabla ya kuoana? Maana mimi mpenzi wangu ananilazimisha kufanya naye mapenzi na mimi nimemwambia mpaka afike kwanza nyumbani. Toka nimwambia hivyo akapunguza na mawasiliano kabisa. Je, ni mtu sahihi huyu kweli au nimepigwa? AMA. It's hard to say kama umepigwa maana kwanza kabisa mimi nikupongeze vile ambavyo you still have your, you get, yeah, una maamuzi yako, which is good, definitely. Sema tu ni vile zama tu ndo zimebadilika. Watu siku hizi wamenormalize hicho kitu, lakini haikutakiwa kuwa hivyo kwamba ni lazima mtu ule tunda. Hapana. Wewe kama unataka kutunza tunda lako mpaka kwa yule ambaye atakaye kuoa, fine, unaweza ukaamua kubaki mpaka yule mtu ambaye anataka kuwa na wewe, ambaye anaweza kuvumilia mpaka pale anapokuoa. Kama ukimpata pia ni neema, jambo zuri kabisa. Sema tu ni vile siku hizi, I say, it's crazy. It's really hard to know. Na wengi like it's the normal thing. Siku hizi ni kama kitu cha kawaida. You can't even think of maybe hii nitampa mume wangu. Unaweza ukawaza hivyo, afu ukapata mtu ukamwambia ile tu umemwambia kwamba mimi siko tayari kufanya mapenzi mpaka nikiingia kwenye ndoa, unajikuta unampoteza yule mtu. Sio kwamba eti kisa hakupendi, sababu tu hajazoea. It's something new, ni kitu ambacho hajazoea. Sasa hivi it's normal, but kuna wale ambao bado it's not normal to them. Scared. Naheshimu maamuzi yako binafsi. Pia mshirikishe sana Mungu wako kwenye maamuzi yako. Atakukutanisha na mtu ambaye ni sahihi. Yeah. Stay there. Anasema mwenzenu, mimi mwenzenu dharau alizowahi kunionyesha mpenzi wangu tukiwa tunaongea hivi, ananiuliza ex wangu wa jambo au nimsalimie mchepuko wangu wakati mimi nipo na yeye tu. Kusema kweli, jana nilimwambia ukweli na nikamwambia akirudia tutaachana. Hiyo imekaaje kaka? Mrs. Frank kutoka Mbagala. Mrs. Frank, okay. Nilipokuwa nasoma message nikahisi maybe ni mwanaume, but hey, mazee, mwanaume unawezaje kuongea hizo mambo? Unaambiaje mpenzi wako eti mchepuko wa ujambo? Je. Guys, inatakiwa tuchukue mahusiano yetu serious. Yani hata kama nyie mnataniana, hata kama mna utani, mahusiano yenu yanatakiwa yawe serious. Kwenye kuna angles ambazo utani hauwezi kuwa Ukachukua nafasi kirahisi rahisi. Kwa mfano, kuanza kuongelea ex ni saini mbaya. Hutakiwi kabisa kumwongelea ex kwenye mahusiano yenu. Stori za michepuko, kama ushawahi kumfuma mkamalizana huko, ni nyie mmeshamalizana huko, sio tena eti mko ndani tena mnaendelea na mahusiano yenu afu tena unaanza kuwakumbusha yule mtu wako hivi vipi amefika. Ah, no. Issue zozote ambazo zinahusiana na mahusiano ya nyuma ni ya nyuma, yanatakiwa yabaki nyuma, yasiende mbele. Ndio maana yako huko nyuma. It's trash. Let it go, let it go. Kwa hiyo ukiwa kwenye mahusiano, mtu wako anapenda sana kuongelea issue za maex, issue za makosa yaliyotokea huko nyuma, mwambie straight. Don't do this to me, usinifanyie hivi. Sio vizuri, sipendi, na ukiwa unaendelea kufanya hivi, I can't handle it. Sababu ndo kila siku utakuwa unani backfire na hicho hicho, kila siku utakuwa unakuja na hicho hicho. It's not good. No. Ni vizuri hivyo mwambia. Yeah, anatakiwa asikie na ajue. Utani mwingine sio mwingi, so wa kuuletea, so unajua. Anaitwa Aidan huyu Lupola. Anasema kuna mpenzi wangu nilishaanza naye. Bahati mbaya anataka tuishi wote, lakini kila nikisubiri naona muda unazidi kwenda. Je, nifanye nini kaka? Aidani. Sasa sijui Aidan ni mwanaume. Njia nzuri ya kuishi na mtu kiuhalali ni kwenda tu kufanya vile ambavyo inavyotakiwa. Umempenda mtoto wa mtu, unataka kuishi naye, nenda akajitambulishe kwao, au hata ufahamike kidogo, hata ufahamike basi. Fuata procedure, fuata vile inavyotakiwa, do the right thing. Muda unavyozidi kwenda ndio hivyo, muda kweli unazidi kwenda kadri mnavyokuwa mnazidi kusubiri. Kaka Nelly, nilikumisi sana. Okay, asante. Anasema nimeconnect hisia japokuwa naogopa mapenzi. Edna. Usiogope. Don't be. Anasema kuna mwanamke nimemtolea barua ila kila mara mimi ndio nianze kumtafuta. Nikikaa kimya anitafuti, na mara nyingine nikimpigia hapokei simu kwa wakati wala SMS ajibu kwa wakati. Je, mwanamke wa hivyo anafaa kuwa kweli? We se hii inavyoonekana ndo changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa sana watu kutafutana. Sijui kwa nini siku hizi imekuwa hivyo. Yaani siku hizi watu wamenormalize kabisa hiki kitu, eti mtu akutafuti mpaka umtafute. Kwani wewe ukimtafuta kuna shida gani guys? Poa basi. Hivi unashindwa hata kujishtukia kwamba kuna mtu anakuwa anakutafuta mara kwa mara, alafu wewe upokei simu zake. Usipozipokea na bado upigi, kutakuwa hapo upendo ni kichele, upendo kichele. Yaani upendo mdogo sana hapo. Guys, hebu tusikatishane tamaa. Tusikatishane tamaa kabisa. Uko kwenye mapenzi na mtoto wa mtu, mpende vile inavyotakiwa, maana yeye ameacha watu huko kwa ajili yako, ameamua kuwa na wewe. Sasa kwa nini umtese? Kwa nini umfanye awe na wakati mgumu? Anatakiwa enjoy. Na ladies, please don't be that kind. Msiweke roho ngumu bwana. Mkiweka roho ngumu hivyo mnasababisha watu wanakatiana tamaa. Guys, Kama ndo umefika sasa hivi, hii ni Love Cruise, nikukaribishe, karibu sana Love Cruise. Tunasema love, passion and romance. Yeah. Humu ndani ni tuna connect vibes. Yeah. All about love. Anasema kaka Nelly, mimi na mpenzi wangu ila ni mwezi sasa toka tuonane na kuwasiliana. Mara nyingi kuwasiliana mara ya mwisho nilimwomba kiss ila alinikatalia. Na nilipojaribu kumshika mkono alikataa kabisa na akasema anaona aibu kweli. Okay. Anauliza kweli ana mapenzi na mimi kwa staili hiyo, maana naona simuelewi hata kidogo. Kama mtu unapita wiki bila hata kuongea na mpenzi wako na bado okay, kuongea na mpenzi wako na bado anasema ananipenda mimi. Okay, Olise. Olise my guy. Hey, okay. Na bado mi navyofahamu bana sio wote waga wanajiachia. Na eti sio kisa eti mtu hawezi kukukiss mbele za watu au mtu hawezi kukushika mkono mbele za watu ndio sababu kwamba hakupendi. No. Mtu anaweza akakupenda ila tu ni vile ana vitabia fulani vya aibu, ana vitabia fulani ambavyo anashindwa kujikaza. Kwa hiyo usijudge ukasema kwamba hakupendi. Have faith. Kuwa na matumaini bwana. Mwambie vitu unapenda. Kama unapenda hichi, mwambie mimi napenda hivi, napenda kufanya hivi, so hivi na hivi na hivi na hivi. Be open, be clear. Okay. Anasema jamani, mimi bado sielewi, nina mpenzi lakini sijui kama ananipenda au hanipendi. Yaani bado sijaelewa kabisa, lakini mimi nampenda sana. Ni Mudrik. Pole Mudrik. Keep it up. Ndo mapenzi hayo, you know in a bit. Guys, tunatuma message tu, usipige simu, tunatuma message. Mpenzi wangu mimi hata nifanyeje hakasiriki wala hasemi chochote. Najma huyu kwa kibada. Hata ufanyeje hakasiriki wala hasemi chochote, kwamba ni chuma. I say, unakutana na mtu ambaye hawezi kuonesha hisia, yani yeye kila muda amekaza, yani huwezi elewa. Ukimkwaza anacheka, ukimchekesha anacheka. Ukimkwaza amekaa vile vile, ukimchekesha yuko vile vile. It's okay. Ni tabia tu hizo, ni tabia unakuta watu wako nazo. Kwa hiyo unajifunza tu kumzoea, wakati huo unaweza. Unamzoea mpenzi wako. Sababu hizo ni tabia unakuta watu wamekuwa nazo, ni ngumu kubadilisha mapema. Yeah. So keep listening Love Cruise. Namba yetu ni ile ile 0695 684 111, 0695 684 111. Anasema Dr. Neri, habari ya hapa mjengoni, hapa ni freshi. Anasema kaka, nisome kama Ngedere boy, nipo Wazo Magengeni. Kaka mimi kuna mdada nilikuwa na urafiki naye, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda kuna matendo fulani akawa ananionyesha.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.